Him anointed is delivered.
Amefunguliwa, amekutana na mtu nini?
He met the right one.
Lakini kwanza alikutana na mtu asiye,
But first he met the wrong person.
mpaka anamwambia anakuombea ufe usije.
I pray that you die and don't come back.
Eh? Mambo yote ya giza kwenye familia yako yanaharibiwa katika jina la Yesu Kristo.
All things of darkness in your family be destroyed in the name of Jesus.
Umefurahi mama?
Nimefurahi sana.
Ukashangaa mtu amekugeuka anasema nataka nikuoe.
Akasema nataka
Yule aliyekubariki, yule uliyempa mafuta upako, uliyemleta Galilaya Nishani, anakugeukia wewe kwamba nataka nikuoe.
ndio. Ndio.
Ukashtuka.
Lakini cha ajabu tena baadaye tumekuja tumeshafunga ndoa tumekaa kama miezi 8. Ndio nakuja kukumbuka aliwahi kunitelekeza, alinipa mimba.
Hiyo kusema jana. Rudia hiyo. Hiyo jana kusema. Wakati mnaishi na mko pamoja,
Tumeshafunga ndoa tuna miezi 8 ya ndoa.
mshafunga tayari.
Baadaye ananiuliza hivi, wewe niliwahi kuona Dodoma? Nikamwambia ni kweli, ilikuwa mwaka 2002 mwishoni. Akasema na mimi nilikuwa niko sehemu fulani kwenye gereji ya mtu fulani.
Maiki hiyo ongezwa. Akasema nilikuwa kwenye garage.
Naye yaani yeye analeta gari kwa maana ya kutengeneza. Nikamwambia kweli mimi nilikuwa nahudumu kwa mamangu mdogo, alikuwa na mgahawa.
Akawa mgao.
Akasema unamkumbuka Mnyampala? Nikamwambia namkumbuka. Sasa baadaye nilimwambia nimemsahau kwa sababu kipindi hicho alikuwa mwembamba, alafu nakuja kumkumbuka sindano saa hizi nakuja kumuona, kwa hiyo kumkumbuka ikawa ni shida.
Alikuwa mwembamba hakuwa hivi.
Na yeye amenisahau.
Naye amekusahau. Akasema nakumbuka Mnyampala.
Baadaye akawa anawasiliana na rafiki yake akadai kuna mtoto yule wakikutana anataniana, wewe mjinga unatelekeza watoto mitaani, mitaani alafu unaendelea kula maisha.
Unaacha watoto?
Yule rafiki yake.
Mwenzake anasema
Sasa yule rafiki yake baadaye huyu akabidi amkomalie, naomba basi nijue mtoto ambaye nimemtelekeza.
yuko wapi?
Akasema kumjua mtoto siwezi jua saizi yuko wapi, ila namba ya mama yake naweza kuipata.
Naweza nikaipata
Akasema nitafutie hiyo namba. Kutafuta namba anatuma ya kwangu.
ya kwako. Yesu. Jesus, Jesus.
Yuko hapa.
Hebu hiyo story sijui irudi nyuma sijui. Haleluya. Alikutana huyu binti, kumbe ni mtu sahihi, akampa mimba akapotea.
He met the right person. He gave her pregnant and disappeared.
Unaona upako unaofanya kazi.
You see how the anointing works.
Ukirudi kwa Mungu anakurudisha kwa watu sahihi, wale wale watu sahihi.
Go back to God, He will return you back to the right people.
Kuna watu sahihi kwenye maisha.
They are right people in life.
Basi ile kupokea ile namba, akasema mbona namba ya mke wangu? Kwa hiyo
Rudia, akasema alipopokea hiyo namba.
alipopokea namba akasema mbona hii namba nikipiga inatoka jina la mke wangu? Kwa hiyo akaanza tena kulumbana na rafiki yake, wewe unanitega.
Unanitega.
Kwa sababu ni kitu nilikuwa nakijua, kwa sababu mimi sijui. Sasa akiwa huko huko akanipigia mimi simu. Bahati nzuri nilikuwa niko rafiki yangu na mdada wa kazi nyumbani. Wewe nataka uniambie ukweli, mbona unataka kunirudisha kwenye maisha ambayo siyataki nilikotoka?
Yale nilikotoka unataka kunirudisha.
Nikamwambia kuhusu nini nakuja. Akaniambia una watoto wangapi? Kwa sababu hapo awali mimi nilimwambia na watoto wawili.
Ulivyomwambia. Ulimwambia na watoto wawili.
Nilimwambia sijajua ni kitu gani ambacho kilinifanya kwamba nitamke watoto wawili badala ya watoto watatu.
Watatu.
Nikasema na watoto watatu. Kwa nini ulinificha? Nataka mtoto wangu.
Nataka mtoto wangu.
Kivipi sasa na mimi mtoto, kwa sababu wazazi enzi zile kwamba ukipata mimba anayenyanyasika ni mama, na wala hakukaa kuniuliza kwamba hii mimba ni ya nani. Na mimi nikisema tayari kuna mtu mwingine amejitokeza pale kwamba kijana wetu tulikuwa tunaona yuko karibu na huyu binti. Sasa kwa bahati mbaya yule kijana akawa amefariki, wakajua yule mtoto ni wa yule kijana.
Ndio yule kijana.
Kwa hiyo wazazi wao wenyewe wakapatana wakakomboa yule mtoto. Yaani mimi ni mtu lete mtoto, peleka mtoto kule, kama hutaki kwenda kulisiwa, kama hutaki kwenda kulisiwa kwa kuwa yule alishafariki, basi damu ya watu peleka kule.
Wewe unaitwa tu. Na wewe ukashindwa kuongea.
Nikashindwa kuongea kwa sababu hawaniulizi, lakini pia hata kama wangeniuliza huyu mimi ningempata wapi?
Tuna mawasiliano.
Umjui.
Sasa baadaye nakuja kuniambia nataka mtoto wangu, najiuliza hivi mimi naanza kusemaje kwa wazazi kwamba nilikuwa malaya nikampa mtoto wa mtu mwingine?
Nilimpa mtoto mtu mwingine.
Ehe. Lakini baadaye nikamwambia basi naomba kumbe ninajua kweli yule mtoto alikuwa sio wa yule, kwa sababu na wazazi hawakukaa na mimi kuniuliza. Nitaita mama.
Yeah.
Tukatuma nauli, wazazi wakaja hapa.
Wazazi wakati
Wakaja. Kwa hiyo tukakaa tukawaelezea, basi wazazi wakanyanyuka tena kwenda kupiga magoti kule ambako alipelekwa mtoto, ndio kwenda kumkomboa.
kule
Ambaye ni kijana miaka 20 sasa.
tayari umeshamchukua.
Tulishamchukua.
Pigia Yesu makofi mazuri. Kwa hiyo kumbe una mtoto wa nguvu kabisa.
Yaani mambo ya mechanics nadhani umeyapitia, ya ufundi umeyapitia.
Mambo ya ndio ya
Sasa zile vurugu nazijua. Mimi nilipita kama vile naendesha gari,
kama unaendesha gari ukapitia tu,
lakini namshukuru Mungu, japo wamenitandika faini za kutosha, lakini kwa
wamekupa faini,
nyie kwenu si unajua upande huko kuna faini za kutosha kule, lakini kwa kuwa nishapata damu yangu, kijana wangu yupo na yuko kwenye mambo ya ufundi, yuko Iringa sasa hivi.
ndio pigia Yesu makofi. Unaona mahesabu ya Mungu.
You see the calculations of God.
Nataka niwabariki leo hapa, nataka niwaombee nini leo?
Uchumi baba.
Uchumi.
Ndio.
Alafu watoto wengine mnao mtaongeza.
Nao wengine nataka tuongeze mapacha.
Yes.